Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kwamba kongamano kama hili linaleta ni fursa ya kuibua mawazo mapya, mtazamo mpya na mbinu mpya za kutatua changamoto zinazoikabili jamii. Na hicho ni nini? Ni matokeo ya wanataaluma wa fani mbalimbali wanapokutana, wanapojadiliana, wanabadilishana mawazo, uzoefu na maarifa. Kiongozi wa China wa mwanzo kule, Chairman Mao Zedong, alikuwa na msemo, "Let the southern ideas contend and the southern flowers blossom." Kwamba acha mawazo 1000 yagongane, yagonganishwe, na katika mawazo hayo 1000 yaliyokuwa yakigonganishwa kutachipuka maua 1000 mapya, maua ya maendeleo kwa nchi. Pili, kwamba kongamano kama hili hutoa fursa ya ushirikiano watafiti katika shughuli za utafiti, katika shughuli za kutafuta majawabu ya matatizo yanayoikabili jamii yetu, nchi yetu na dunia. Kwamba mnapokutana hapa, mnapomsikia mwenzako, anapokusikia na wewe unashawishika. Nadhani baada ya hapa nikakae na Muhaji pale tubadilishane mawazo. Baada ya hapo watu watatoka hapa watakubaliana. It is cross fertilization of ideas. And out of that cross fertilization of ideas kunaibuka ushirikiano. Ushirikiano katika utafiti, lakini wakati mwingine mna exchange cards tu, mara bana, unapotoa publication yako nyingine na mimi usinisahau, this is my email address, please send it to me. Ndio fursa inayotolewa kwa makongamano kama hiyo. Sasa ushirikiano baina ya wataalam na baina ya taasisi zitazaa matunda mema kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini jambo la tatu ni kwamba kongamano kama hili husaidia kukuza elimu, ufahamu, ujuzi na maarifa ya wataalamu wetu. Kuna kile ambacho mwenzako anakijua wewe hukijui. Kuna uvumbuzi mpya umefanyika ambao wewe unausikia kwa mara ya kwanza kwenye kongamano hili. Hata na wewe pia umenufaika kwamba umepata mawazo mapya. Yale mawazo yale mapya yanakujenga na wewe, yanakuwezesha kuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini nyinyi ambao ni wafundishaji mnapata vitu vipya. Kwa lugha ya siku hizi umepata madini mapya. Umepata madini mapya katika kufundishia na kujifunzia. Lakini vile vile jambo la nne, linapanua wigo wa utafiti pale ambapo mambo mapya yanajitokeza yatahitaji kufanyiwa kazi. Kama mtakaa hapa katika mazungumzo yale, hatimaye ndio utakuja kupata kwenye Policy Briefs Lab, utakuja kugundua kwamba kuna jambo limejitokeza hapa linahitaji kufanyiwa kazi zaidi. So mambo ni mengi, manufaa ni mengi. Lakini hata yale tu ya kujuana, kumbe wewe mwenzangu uko hapa, uko hapa. Lakini zaidi ya hayo ni kwamba yako manufaa yake. Kwa hiyo hongereni sana. Mheshimiwa Waziri, mwenyekiti wa board wa baraza, hivi ni board au baraza? Board.
Ndugu washiriki, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya kongamano hii isemayo mazingira ya biashara na uwekezaji kwa maendeleo ya kiuchumi. Kwa hakika kauli mbiu hiyo inasadiki nafasi ya taasisi ya elimu ya juu kama hiki chuo chetu cha elimu ya biashara. Hapa ni mahali ambapo kunafanyika tafiti mbalimbali, tafiti zinazojibu changamoto za wananchi na kushauri mamlaka za serikali, lakini na wadau wengine katika kuandaa sera za maendeleo zilizo bora zaidi. Maana viongozi wanaotaka kufanikiwa lazima watengeneze sera kutegemea na maarifa na waliopewa na wanayoyajua. Unakuwa rais hujui kila kitu. Mimi nilikuwa rais, professional economist, lakini profession yangu nyingine mimi kanali. Afande mimi. Sasa wenzako wanakuchagua sasa, ndio unaweza kufaa kuwa rais. Sasa basi twendeni, tunakwenda tunashinda. Lakini utakuwa hujui kila kitu. Profession yako ya economics, hata kwenye economics nimefanya mimi economics of agriculture. That's mine, economics of agriculture and rural development. Ndio sisi wakati ndio Azimio la Arusha, na sisi ndio makada Youth League wakali, eh? Tunaangalia jamaa vijijini. Kwa hiyo interest yangu katika zile courses mbalimbali pale za uchumi nika opt for agricultural economics and rural development. Ilikuwepo wakati wa course hiyo. Na Professor Coulson Mwingereza yule, kwa kina Mark Woods na wengine wale. So hujui kila kitu. Sasa wako wenzetu wengine walikuwa wanafanya masuala mengine, industrial economics, wengine wanafanya hivi. Lakini ukiwa rais, ukiwa serikali, unatakiwa ushughulike na kila jambo. Kwa sababu huwezi kujua kila jambo, lazima utegemee sana ushauri. Ndio maana rais ana mawaziri, ana naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, kuna makamishna, wakurugenzi. Pale Ikulu pale ana ile inaitwa ofisi binafsi ya rais OBR, ina mabingwa wa kumshauri. Kwa ukikosa ushauri mzuri au ukipata ushauri mzuri lakini ukaupuuza, hiyo nchi itakwenda kusikotakiwa kwenda. Kwa ndio maana makongamano kama haya ni muhimu sana. Yaani ni mahali ambapo yanatoka mawazo, mawazo yale yanasaidia serikali katika kuendesha nchi vizuri. Lakini niseme tu kwamba kauli mbiu ya kongamano hii nimeipenda kwa sababu ni ukweli ulio dhahiri kwamba ili uchumi ukue lazima kuwepo na uwekezaji. Hakuna uchumi utakaokua lakini huwapendi wawekezaji. Unakuwaje? No economy grows without investment. Hiyo ni simple, yani hizo sio wala huhitaji kuwa daktari wa uchumi kama alivyo waziri hapa kujua hilo. Hata Meku anajua kwamba ukitaka kupata mapato, chinja mbuzi, kachome kwenye baa.
You don't need a degree in economics to know that no economy grows without investment. Lakini la pili, lakini uwekezaji unastawi pale ambapo mazingira ya biashara ni rafiki. Kwa Kiingereza wanasema hivi, capital is a very shy commodity. Capital abhors an environment that is hostile. Uwekezaji ni bidhaa yenye aibu sana. Inaona aibu kuwepo mahali ambapo si rafiki. Wawekezaji wapya wanaogopa kuja, lakini baya zaidi, hata waliopo watafikiria kuondoka. Hakuna maelezo mengine. Ukitengeneza mazingira ya biashara yasiyokuwa rafiki, wapya wanaogopa kuja na waliopo wanaondoka. Hata kama hawaondoki, lakini hawaongezi tena kutanua biashara zao. Wanasema ngoja kwanza tuangalie hali inavyokwenda, maana huna hakika kesho yako itakuwaje. Kwa hiyo nyinyi mnapoamua kwamba mnataka kuzungumza mazingira ya biashara, nimefurahi sana na I hope mtayazungumza. Aisha tunasema kwa lillahi. Yani mtayazungumza yalivyo ili mtoe ushauri kwa serikali juu ya kile kizuri cha kuyafanya na kukiendeleza, na kile ambacho si kizuri kiachwe, kirekebishwe na au kiachwe. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, ndipo uchumi utakavyokuwa. No economy will grow where there is no investment. Lakini hata ukizungumza unataka ajira, jobs are created by a growing economy. Ajira zinazalishwa na uchumi unaokua, kwa sababu uchumi unaokua umeongeza kipya. Uchumi usiokuwa hauna ulichoongeza, jobs hakuna. Mtangojea waliozeeka wastaafu, na siku hizi wazee wenyewe ndio kama sisi hivi. Kila ukituona unadhani kama bado vijana. Kwa hiyo unarudi kwenye mafaili mle. Unajua babangu alikosea kuandika mwaka wa kuzaliwa. Sasa nilipokuwa waziri nilikuwa nafuata sana hayo. Sasa huyu fulani bora staff, sasa mzee tumekwenda kugundua kwamba babake alikosea mwaka kuandika mwaka. Sasa kama baba alikosea, amejuaje aliyezaliwa? Vijana wanakaa wanasubiri ajira hazipatikani. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimefarijika sana. Nimefarijika sana kwa sababu ya umuhimu huu. Lakini kuboresha mazingira ya biashara sio jambo linalozungumzwa sasa. Tulianza na ujamaa.
97, focus ya ujamaa, the command economy or the commanding heights of the economy belong to the state. Kwa hiyo kama kuna mali binafsi mnataifisha na hamtoi fursa kwa watu binafsi kuwekeza, kwa sababu ni mabepari, ni makabaila, ni wanyonyaji. Tumekwenda nayo hiyo kwa, tukataifisha mashamba, tukasaifisha viwanda, tumekwenda nayo sera ile mpaka tukaona matatizo yake, hata zile zilikuwa going concerns zikaanza. Wakati mmoja nilikuwa waziri wa madini, sasa natembelea migodi, natembelea mgodi mmoja tuliutaifisha. Manager pale ananiambia, hapa sisi tatizo letu mtaji mdogo. Kama lakini general manager, mtaji unakuwaje mdogo? Tumetaifisha mgodi huu ukiwa unazalisha vizuri. It was a going concern, profitable. Sasa imekuwaje ghafla sasa mtaji mdogo? Umekula mbegu. Hey. Maana ndio mnapata, unajua tatizo letu kubwa sisi hapa mtaji mdogo, lakini unaona kwamba zile hesabu zile unaona kuna shrinkage the economy of that particular enterprise zimeshrink, na ni kwamba pale maana yake ni kwamba, lakini ilikuwa ni matatizo pia kwenye management of an economic enterprise. Hatukujali the ABCs of economic management. Mgodi mnamchukua mtu mine engineer mzuri, general manager. Ni general manager kweli anajua huyu wapi process itakuwaje, open cast ama underground mine. Lakini sasa combination of factors zile zote zinazofikisha pale, hiyo sio business yake. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo wakati huo nikaona kwamba tatizo letu kubwa hapa ni management. Nikazungumza na institute moja ya a sister institution ya Mzumbe kabla haijabadilishwa kuwa chuo kikuu, IDM Botswana. Wakatupatia profesa mmoja pale, basi azunguke aone, afanye needs assessment za watu wetu ili tuone how we can improve management. Alipomtembelea mkubwa wa STAMICO wakati ule, akamwambia sisi bwana hapa ni mameneja wazuri, hatuna matatizo. Tatizo letu sisi ni kuingiliwa na serikali tu. Sasa serikali inawaingilia kwenye kitu gani? Kwamba the fact kwamba hajui kama wana matatizo ya management yenyewe ni tatizo. Lakini ndiko tulikokuwa. 1985 ameingia Mzee Mwinyi, ndio tukaanza the reforms. Tukaanza economic reforms, liberalization of the economy, tukaingia kwenye new economic dispensations, kutoka kwa kwenye command economy tukaingia sasa kwenye market economy. Lakini ukishakuwa unakuwa una market economy na unajenga private sector, wajibu mkubwa wa serikali ni kutengeneza mazingira hayo mazuri ya sekta binafsi kukua. Wakati wa Mzee Mkapa ndio kukawa na ile Business Environment Strengthening Program, BEST.
Dr. Stergomena Tax ndio alikuwa CEO wake pale. Baadaye mimi nilifanya vizuri, nikamtoa nikampeleka Jumuiya ya Afrika, Wizara ya Afrika Mashariki, naibu katibu mkuu, katibu mkuu, baadaye tukampeleka SADC huko. Lakini that is how people grow. Tusingeweza kumwacha pale tu ni afisa mdogo kwenye Wizara ya Mipango pale tu. Ana dina ka program. This is big brain. Yeah. The big brain wanaweza kufanya zaidi ya kile ambacho anachokifanya pale. Tukachagua wengine tukaweka kwenye best, yeye akaendelea na mpaka amefika hapo alipofikia hii leo. Wakati ule wa BRN tulianzisha track ya kuangalia mazingira ya biashara. Na kwenye BRN methodology ilikuwa ni simple. Kwanza tulikubaliana kwenye cabinet kwamba tutachagua sekta 6. Lakini tutazichaguaje? Kama mimi sichagui rais, mimi na mamlaka, lakini nataka tuchague wenyewe. Sekta zipi 6 tuanze nazo? Hatuwezi kuanza mara moja. Tukachukua mawaziri, naibu mawaziri wote, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu. Tukakaa pamoja pale kwenye cabinet, tukasema haya, tuanze. Kila mmoja achague sekta ya kwanza, aandike. Ikaandikwa. Baada ya hapo kila mmoja aandike sekta ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Kwa vyovyote kila mmoja kwenye ile ya kwanza alichagua wizara yake. Lakini hatuseme ile moja tu. Kwa ya pili lazima achague nyingine, ya tatu, yani halafu tukafanya sasa majumlisho. Majumlisho yale ndio akatupa zile sekta 6 za kwanza za kuanzia. Ikaingia kilimo, ikaingia elimu, ikaingia nishati, ikaja maji nadhani, kuna transport, afya ikawa ya 7. Na mimi nilikuwa ni mshabiki kweli wa masuala ya afya. Akasema lakini kwa sababu tulianza kwa kusema ziwe 6, siwezi kubadili katikati hapa ya mchezo. Nikasema sasa ongeza na afya. Akasema iko siku nitaiongeza, lakini sio leo. Leo lazima tuheshimu tulivyokubaliana. Kwa baada ya pale tukaongeza afya, lakini tukafika mahali tukaongeza mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji nchini. Na kwenye BRN principle tulikuwa tunaitumia ni nini? Unachukua wadau wote, akila anataka kuja kushiriki, tunakusanyika kwa pamoja, tunajadili kwanza hali ilivyo, mafanikio yaliyopatikana, changamoto zilizopo na nini kinachotakiwa kufanyika. Baada ya hapo tunagawana nani anatakiwa kufanya nini akafanya. Kwa tumeangalia. Kwa hiyo nasema hili ni jambo ambalo lakini kilicho tu motivate sana ni ile ripoti ya Benki ya Dunia, ripoti ya Doing Business duniani. Sijui kama waziri mnaendelea kuisoma.
Hapana mheshimiwa, wameshasitisha tangu mwaka 2020.
Benki ya Dunia wamesitisha?
Wamesitisha.
Okay, no, basi mna bahati. Lakini uzuri wa ile ilikuwa nini? Inachambua kila nchi, kuna indicators za uwekezaji na kila nchi imescore nini. Sasa sisi tulikuwa tuko chini sana katika nchi zile 180 duniani, tulikuwa kama 100 na kitu hivi. Kwa yale ndio tulikuwa tunakaa tunajadiliana, tunasema jamani, hatuwezi kila wakati tunaambiwa sisi mazingira yetu sio mazuri. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba bwana, Maadamu na hili mmeliona, hebu lifanyeni, kwa sababu kama tunataka nchi yetu ikue, uchumi wetu ukue, tutengeneze mazingira mazuri ya uwekezaji na biashara, watu wavutike kuwekeza. Na watu wanapozungumza kuwekeza, hatuzungumzii wa nje tu, lakini wa ndani na wa nje, kwa sababu mazingira yakiwa mabaya, hata wa ndani hawawekezi, hata wa ndani wanakimbia. Sio siri. Siku moja nilikwenda mimi Afrika Kusini, nikamkuta marehemu Zakaria Hans Poppe. Zakaria Hans Poppe biashara yake yule mzee wa Simba yule, rafiki yangu, lakini kwenye mpira tu ndio kila mmoja ana upande wake, lakini hatugombani, maana hata mke wangu na mimi tuko timu tofauti, lakini mke na mume zaidi ya miaka 40 sasa. Wala hakuna anayemshawishi mwenzake njoo timu yangu. Hey. Siku ya mpira kama ni redio, kila mtu anaenda kusikiliza redio upande wake. Basi nikamkuta pale. Kama vipi huko huko? Sasa nimekuja huko. Sasa vipi? Na magari yangu yote nimeyahamishia Afrika Kusini sasa. Nimemwambia sababu ni nini? Sababu mazingira pale nyumbani pale hayajakaa sawa. Ndio anachokisema hicho, kama mazingira yanawatia hofu wawekezaji, hata walioko ndani wanaondoka. So ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana hiki ambacho mnachokifanya, na mimi matumaini yangu nacho nitapenda tu wanataaluma nyinyi na wasomi kujua mnasema nini, mnashauri nini kuhusu mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Kongamano hili la wataalamu ni fursa nzuri kwa washiriki kujadili na kuangazia kwa kina mchango wa biashara, uwekezaji na uvumbuzi katika mageuzi ya kiuchumi ya nchi yetu. Lakini nimevutiwa pia na mada zitakazojadiliwa, zitakazowasilishwa na kujadiliwa katika kongamano hili. Mada hizo zinagusia masuala ya uboreshaji na urahisishaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji, matumizi ya sayansi na teknolojia za kisasa na uvumbuzi kwa maendeleo ya biashara, na yanayohusu namna ya kufikia masoko ya ndani na nje, masoko ya kanda na ya kimataifa. Pia wanazungumzia nafasi ya biashara katika kutoa ajira kwa vijana pamoja na uhusiano kati ya biashara na maendeleo ya viwanda. Hata nimefarijika kufahamu kuwa kongamano hili linahudhuriwa na wataalamu wa fani mbalimbali. Pia wapo wadau wengine wakiwemo viongozi na watumishi wa serikali kutoka sekta mbalimbali. Hili ni jambo jema sana, ni fursa nzuri kwenu ya kubadilishana mawazo, uzoefu na kuimarisha ushirikiano miongoni mwenu. Ni imani yangu kwa endapo mada ya kongamano hili zitajadiliwa ipasavyo na wadau na serikali kuzifanyia tafakuri za kina na kufanyia kazi mapendekezo yake, basi kongamano hili litakuwa chachu ya aina yake ya kuchagiza maendeleo makubwa zaidi ya kiuchumi hapa nchini. Hivyo basi, natoa rai kwa washiriki wote kuitumia fursa hii vizuri kwa manufaa ya nchi yetu pendwa na wananchi wake. Napenda kutumia nafasi hii pia kutambua na kutoa pongezi nyingi kwa Chuo cha Elimu ya Biashara kwa kubuni wazo hili chanya na kwa uamuzi wa busara wa kufanya makongamano ya kitaaluma. Profesa Luoga, nakupongeza. Maana ukikaimu Unakuwa na matumaini ya kushika. Sasa ukakaimu, ukakaimu, alafu unasikia unasoma kibarua cha Zuhura, kateuliwa mwingine. Unasema kwa wale wanaoamini Mungu, sababu Mungu yupo, bado hajapenda. Lakini nakupongeza. Lakini walionitangulia nimewasikiliza wakieleza kwamba hili ni kongamano la 4 toka mwaka 2020. Hongereni sana viongozi wa CBE, mwenyekiti wa board, mkuu wa chuo, management ya chuo, wahadhiri na wafanyakazi waendeshaji kwa kazi nzuri ya kitaaluma yenye tija na manufaa makubwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Umetoa takwimu pale, wangapi? 7,000? Sasa hivi mna wanafunzi wangapi? 17,000. Watu 17,000 wanapata maarifa ya namna ya kuendesha vizuri shughuli za biashara na za kiuchumi. Hayo ni mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini kama taasisi ya elimu ya juu mmedhihirisha nia yenu ya dhati kabisa ya kuunga mkono jitihada za kukuza uchumi zinazofanywa na serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Binafsi naamini kwa huu ni mwanzo mzuri, ni mfano mzuri unaopaswa kuigwa na taasisi nyingine za elimu ya juu nchini. Mmeongoza, wengine wanafuata. Ombi langu nalolitoa ni kwamba angalieni uwezekano wa kuandaa makongamano kama haya kwa kushirikiana na taasisi nyingine. Mawazo, ushauri na mapendekezo yatakayotolewa na umoja huo yatakapofikishwa kwa wahusika serikalini au hata wadau katika private sector, yanakuwa na uzito mkubwa zaidi, kwamba wamekaa jointly, these are their representations. Wanakosa nani hao? Wanasema yuko chuo hiki, yuko chuo hiki, chuo hiki, chuo hiki. Hao mabingwa wanatushauri, hebu tutazame. Hiyo ni njia mojawapo ya kuweza mnaloweza kufikiria kulifanya. Kubadilishana uzoefu, kujifunza kutoka kwa wenzenu na kupanua wigo wa utafiti kwa mambo mbalimbali ni njia ya uhakika ya kuboresha upeo, ujuzi na maarifa ya kila mmoja wenu. Hatimaye itasaidia taasisi zenu moja moja katika pekee yake kukua kitaaluma. Mheshimiwa Waziri, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, makongamano ya kitaaluma kote duniani yanatoa fursa nzuri ya kuchagiza maendeleo ya kitaaluma katika nyanja mbalimbali za maisha na maendeleo ya wanadamu na mataifa. Hali kadhalika husaidia kutoa majawabu ya changamoto katika jamii za kijamii na kiuchumi zinazoikabili mataifa hayo. Pia ni chachu ya kukuza ubunifu. Kwamba kama mnakutana mwaka huu, mwaka ujao, mnasema bwana, what kind of innovation are we going to bring next year? Usije na mawazo yale yale, sasa huyu bwana kumbe hana mambo mapya. Kwa hiyo wakati mwingine yenyewe ina challenge watu waanze kufikiri, wawe kwa bunifu, kwa sababu ukishakuwa una makongamano there is an incentive for you to become innovative and creative. Kwa sababu there is a place where you can showcase what you have done. Lakini ikiwa kama huna mahali popote ambapo unaweza kuonyesha, basi Kuna incentive gani? Basi mnakaa tu mnakunywa mataputapu wote pamoja, mnakuja chimpumu, mnapiga ulanzi basi. Alafu kunakuwa na kijiwe cha wanataaluma ambapo wanakwenda kazi yao ni kunywa tu, na wengine akishakunywa akizidiwa pale analala, inabidi wamsaidie kumbeba kumpeleka nyumbani. Kwa nasema hivyo yenyewe it's an incentive of its own kind. Lakini sote tufahamu namna ambavyo jamii nyingi duniani zinavyokabiliwa na changamoto mbalimbali zinazohitaji ufumbuzi wa pamoja. Zipo changamoto kama vile sasa hivi za climate change, mabadiliko ya tabia nchi, yako huko mfumuko wa bei duniani wa bidhaa. Sasa wengine wanasema vita vya Ukraine ndio maana bei ya mafuta imepanda bei, uchumi umekuwa unayumba. Siku moja nilikuwa nazungumza na wakubwa mahali hivi, nikamwambia hivi, nyinyi wakubwa nyinyi, mpaka mtakapoishinda Urusi huko Ukraine huko ndio tutakaa tunasubiri, maana hali ya dunia mbaya. When are you guys going to defeat Russia? Ukishafika hapo tu naona mazungumzo anasema let's talk about something else. Kwa sababu kwanza wote mnazungumza mnakubaliana kwamba hali ya uchumi wa dunia ni mbaya, lakini mnakubaliana kwamba vita vya Ukraine ni moja, maana vita vya Ukraine vimetokea, wakubwa wameamua kuisusia Urusi, kuiwekea vikwazo. Maana baada ya Saudia nchi yenye mafuta mengi duniani ni Urusi. Ukishatoa yale kwenye soko, lakini inayofuata kwa wingi ni Iran. Ya Iran wamewekea vikwazo, ya Urusi sasa umeingiza kwenye vikwazo, alafu wakaanza kubembeleza sasa Saudi Arabia ikubali kuongeza uzalishaji wa mafuta ili bei zipungue. Saudi Arabia ikawa hata simu wakipigiwa za wakubwa hawataki kupokea. Kwa hiyo dunia iko kwenye crisis kubwa. Hakuna dalili ya mafuta kesho. Ndio maana wakati mwingine unajua sasa bei za mafuta zimepanda sana. Sasa kama bei ya mafuta imepanda huko wanakozalisha, inaweza kuja kupungukia Dar es Salaam? Haiwezi kuja kama bei ya mafuta imekuja kutoka tunakonunua imepanda, haiwezi kuja kupungukia Dar es Salaam. Of course, mtu mwingine namshukuru Rais katika ile political management unaweka subsidy pale ya bilioni 100, lakini bilioni 100 inapunguza senti chache, lakini bado ni, lakini akishaweka subsidy ya bilioni 100 asubuhi bei inapanda tena. Kwa hiyo ndio mazingira tuliyokuwa nayo mpaka wakimaliza ile vita, wakisameheana wakubwa hawa, wakasema na Urusi mafuta yake yarudi kwenye soko, na labda huko mbele ya safari watakubaliana na Irani nao mafuta yake yaingie kwenye soko, ndio tutafika mahali tutapata nafuu ya mazingira haya. Sasa ngano nyingi inayonunuliwa duniani sio tu na sisi, kwa sababu sisi watu wetu hawali sana mikate, lakini hasa mataifa yale makubwa yale, Urusi na Ukraine ndio source ya ngano nyingi. Vita vile Ukraine watu hawalimi, maghala yaliyokuwepo pale haya ngano haiwezi kutoka, bei ya ngano imepanda, bei ya mikate imepanda. Kwa mara ya kwanza nchi za Ulaya zina inflation inakwenda kwenye double digit. Sasa kule ikishakuwa inflation iko double digit, na sisi tunanunua bidhaa kutoka kwao, zikija kwetu lazima itakuwa bei zimepanda. Kwa hiyo nyinyi ndio wataalamu wenyewe, haya mnayajua, elezeni, msisubiri sisi wazee ambao sasa si kwa kusema ni kama hivi tu ukialikwa, lakini nyinyi mna nafasi ya wakati wote, please just explain. Na wakati mwingine na mtaalamu anamtegemea eleze, naye mwenyewe anaingia kwenye wanaonung'unika. Mafuta ya kula, sehemu kubwa ya mafuta ya kula ya alizeti, supplier mkubwa ni Ukraine. Nchi nyingine kwa mafuta ya kula ni Indonesia, yanayotokana na mawese. Ukraine amekwama, na Urusi pale amesema meli zikiingia, anasema zinaleta silaha Ukraine, kwa hiyo siziruhusu kuingia pale Black Sea. Kwa hiyo hakiingii, hakitoki, bei zimepanda. Lakini mbolea, suppliers wakubwa wa mbolea ni Ukraine. Bei ya mbolea duniani imepanda, lakini ni hayo mazingira hayo. Sasa ndio sisi tukitembea huko duniani huko, the situation in the world is so, so difficult. The situation is difficult. Sasa unauliza tu, it is difficult, lakini hivi nyinyi wazee lini mtawashinda hawa ili hali irudi? So lakini sasa haya ndio mazingira ambayo ni yanatuhusu wote. Wakati mwingine mnashirikiana kwamba nchi moja peke yake mazingira haya ni magumu sana kuyakabili. Ndio maana we need synergies, cooperation, networking between countries kuweza kutafuta majawabu ya pamoja ikawa tunashirikiana. Lakini lingine ni kwamba ushahidi wa historia, hakuna nchi inaweza kupiga maendeleo peke yake mkajifungia nyinyi halafu mkapata maendeleo. Wachina, maana Wachina hawa tatizo lilitokea ni nini? Pale kuwa na Chiang Kai-shek, Chairman Mao, chama cha Komunisti, wamepambana na Chiang Kai-shek, wakamdefeat Chiang Kai-shek, akakimbilia Taiwan, akageuka kama Taiwan. Sasa huko nyuma huko, kwa hasira za wakubwa hawapendi wa komunisti, wakaamua kuitenga China. Kwa hiyo hata pale kwenye Umoja wa Mataifa ile Taiwan ile ndio iliyokuwa inawakilisha China. Na ndio pale baba wa taifa Mwalimu Nyerere alikuwa ni mmoja wa viongozi waliokuwa wa mstari wa mbele katika kupigania haki ya China kukaa kwenye kiti chake pale Umoja wa Mataifa. Baadaye kampeni ile ikafanikiwa, na ndio msingi wa urafiki mkubwa kati ya China na Tanzania, kwamba at the time of need, against all odds, Julius Nyerere stood with the Chinese. Hamhusiani na mataifa kama hamna principle, na it's principled guidance tu. Sasa wanapiga kelele kweli, China, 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 China. Siku moja nilikwenda Marekani, wananiambia about China. Nikamwambia tatizo ni nini? Nini kinachofanywa na China tofauti na wanachofanya wawekezaji kutoka nchi za magharibi? Hamwataki wa China tu. Nchi zetu zinatafuta investment. Wachina wanaleta investment, Wamarekani wapo, Waingereza wapo, Warumi wapo, Waajemi wapo. Nchi zetu zinatafuta masoko ya bidhaa zetu. China tunapata soko, Uingereza tunapata, Marekani tunapata.
Sasa kwa nini China, nchi za Afrika kufanya biashara na China iwe ndio tatizo? Lakini tunatafuta sisi Overseas Development Assistance, ODA. Wamarekani wanatoa, Waingereza wanatoa, wa EU wanatoa, Wamarekani wanatoa na China inatoa. Sasa what is the difference? Lakini wakubwa hawataki wa China kweli kweli. Na mkienda mahali mnaulizwa, how about China? How about China? Kitu muhimu ni kuambia tu kwamba nyinyi mna matatizo na China, sisi hatuna matatizo na China. Hatuna ugomvi nao. Mnataka sisi turithi ugomvi wenu? Mnachogombania sisi hatujui. Mnachogombania nyinyi mnajua wenyewe huko katika ukubwa wenu. Lakini nchi za Kiafrika ziko specific, kuna vitu tunavyovitafuta. Tunatafuta hiki, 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 hiki. Yeyote atakayetupa fursa hiyo, sisi tutafanya naye shughuli. Sasa hayo mengine pengine sio ya leo, lakini nasema kwa sababu nazungumzia uwekezaji nyinyi, haya mtayakuta. Haya mtayakuta. Ukizungumzia China, oh, nilikwenda juzi juzi, nilikuwa Canada kwenye interview moja, akasema lakini tutazungumza habari ya China. Nikamwambia kutaka kuzungumza habari ya China nitawaudhi, kwa hiyo tutaharibu urafiki wetu. Sisi tusiyazungumze masuala haya kwa sababu mtakaotoa mimi maoni yangu hayatawapendeza tu. Tuzungumzie yale ambayo wote tutafurahishana. Kwa sababu siku moja niliulizwa, ni kama lakini mimi nimekwenda nimetembelea Shenzhen, wacha Shenzhen, Tianjin pale kutoka kuna bandari yao ya Tianjin. Ukienda pale Tianjin kuna bendera ya Marekani, bendera ya Ujerumani, bendera ya Japan, hakuna taifa pale bendera yake haipo. Nikauliza hizi bendera ni za nani? Asema haya ndio mataifa yaliyowekeza hapa. Wakatutembeza kiwanda cha Toyota, wanatengeneza Toyota Crown hizi cha Toyota. Manager yake pale Kato, kwanza akikupa ile kadi, I'm Kato Chinese, not Japanese, not Chinese. Sema sawa, maana asiposema hivyo huwezi kutofautisha Mchina na Mjapani. Sasa kiwanda kile kinazalisha gari zile 200,000 kwa mwaka. Nikamuuliza hizi gari mnakwenda kuziuza wapi? Anasema hizi tunaziuza hapa hapa China. Hakuna hata moja inayotoka. Anasema na tuna viwanda vitatu vya namna hii. Sasa wao wamewekeza kule, lakini Mchina akija kuwekeza huku, na sasa inaonekana kama vile wanataka wao wakawekeze, lakini sisi tusinufaike. Nani mwenye simu ya iPhone hapo? Nani anatumia iPad? Zinatengenezwa China. Hey, iPhone sinunua wewe, inatengenezwa China. Nenda kanunue Apple computer, inatengenezwa China. Sasa ndio ilivyo hii dunia hii, yani usipokuwa mwerevu na ukatambua yanayoendelea, wewe wakati wanakubana usikushike na China, wao wenyewe ndio wawekezaji wakubwa kule, ndio waliosaidia kuujenga ule uchumi wa China mpaka leo. China the second largest economy in the world. Sasa nasema mnazungumza hayo, naambieni katika kuzungumza yote hayo mtakutana nayo. Kama hamjakutana nayo mimi nitashangaa. Lakini wewe ukikaa mnazungumza. Tulikuwa na mkutano juzi juzi hapo wa Agra ule, Marekani mmoja asema, oh, you built a beautiful conference center. Nilipomwambia tu kwamba hiyo tumejenga kwa kusaidiwa na Wachina, basi mazungumzo ya Sasa anasema hiyo, hayo ndio mazingira ya dunia hii, myajue tu, pengine hamna migongano kama ninayoipata mie katika uwanja huo, lakini mnapozungumzia uwekezaji mnazungumzia kuwekeza dunia nzima, waje kuwekeza. Mjue tu kwamba mnaozungumza nao, ukikuta unazungumza na Mwingereza usiseme tunazungumza na Wachina, wewe sema tunazungumza na Waingereza, tunazungumza na Marekani, ambao tunazungumza na Marekani, sababu wakikuuliza kuhusu China, sema how about China, basi ambia sisi bwana tunafanya uhusiano na kila mtu. Naona nimesema mambo mengi hata hayamo humu. Lakini ninachosema ukweli kwamba maendeleo huchochewa na matumizi sahihi ya tafiti na ushauri wa kitaalamu. Historia inatufundisha kwamba katika jamii ambayo kuna matumizi madogo ya utafiti wa kisayansi, ya teknolojia na kijamii, nchi hizo huwa nyuma kwa maendeleo. Na ndio inachoeleza kwa nini Afrika tuko nyuma. Bado matumizi yetu ni madogo ya sayansi na teknolojia. Nilitembelea Korea, pale Samsung pale wana PhDs pale 10,000, wana kazi yao ni utafiti tu. Kama hamwekezi kwenye utafiti, there is no way you will grow. Nilipokuwa rais nilitembea vituo vyote hivi vya utafiti. Kwanza nikakuta watu wote wazee. Nikauliza kwa nini ni wazee? Sasa kwa sababu ajira zilisimamishwa. Kwa hiyo hawakuajiri watu wapya, walioko ni wazee. Nikamwambia sasa la kufanya, nyinyi wote nyinyi hamtastaafu. Wote nyinyi mkimaliza miaka yenu 60 tuwaongeze contract. Mtaendelea kufanya hizo kazi mpaka pale tutakapogundua kwamba sasa viini vya maharage unachanganya na viini vya mahindi. Tunajua kwamba wewe sasa umezeeka, nenda kalee wajukuu. Lakini pili nikasema sasa tufungue ajira. Tufungue ajira ili hawa young scientists waingie. Waingie wa young scientists. Nilijua kwamba tukichukua young scientists sasa, hawa wakikaa 5 years from now, watakapokuwa wamefikia muda wa kutoka, hawa nao watakuwa wamekusha kuwa enough. Lakini ndio pale nikaanzisha nikasema kwamba 1% ya budget ya serikali itumike kwa ajili ya research. Kwa sababu vile vituo vyote vile vya utafiti, zile research programs nyingi zile ni zile ambazo donors wametoa, lakini na donors wametoa kwa research programs wanazozitaka wao. Baada ya pale ndio ikawa sasa vituo, na nikasema zile pesa zipelekwe COSTECH. COSTECH awe ndio mgawaji. Tukazitumia sehemu ya zile pesa kutrain vijana wetu masters and PhD, kwa sababu masters na PhD zote ni research degrees. Hizi first degree ni degree tu za kuongeza utaalamu, lakini zile za masters na PhD ndio research degrees. Alafu tukasema kila research institution ipate research. Ndio tukawa unapata sasa kila taasisi, vyuo, taasisi za utafiti zikawa zinapata research programs kama mbili hivi kila mwaka. Sasa sijui Aisha tunaendelea na hizo 1% of the budget ama mliacha, mie sipo huko. Lakini yote ilikuwa kujenga hii research, kwamba kama hatuwekezi kwenye R&D, ndugu zangu, hatima ya nchi haitakuwa ya uhakika. Nadhani sasa nimalize. Kwa sisi kama taifa tunayo fursa ya kunufaika na makongamano ya kitaaluma. Kongamano kama hili lililoandaliwa na CBE linatupa fursa ya kuimarisha viwango vyetu vya elimu na utafiti pale wataalamu wetu wanaposhiriki.
Kongamano kama hili pia linawawezesha Watanzania hususan vijana kupata hamasa ya kuongeza ubunifu kama nilivyokushaeleza. Aidha, ni kupitia kongamano kama hili tunapata fursa ya kuchekecha na kupata mbinu bora zaidi za kushughulika na changamoto za kiuchumi zinazotukabili. Licha ya umuhimu huo nilioutaja makongamano haya, ukweli ni kwamba bado kumekuwa na msukumo mdogo wa kusambaza na kutumia matokeo ya tafiti hizo kwa upande wa serikali, wadau na wadau wengine. Research outcomes jamani, zitoke kwenye mashelfu yenu, zifike kwa watu waweze kuzijua, waweze kuzitumia. Hilo ndio rai yangu tu. Serikali zitumie na wananchi wa kawaida wazitumie. Wale wenzetu wale kwenye kilimo wamefanikiwa kiasi kikubwa, maana ukienda pale kuna, kwa sababu hizi research za kilimo hizi zimetengenezwa kwa kanda. Kuna ile ya Uyole inafanya research kwa mazao ya kanda ile ya nyanda za juu kusini. Seliani pale Arusha pale just outside the airport kwa ajili ya kanda ya kaskazini. Ilonga hapo, Kilosa hapo kwa ajili ya kanda ya mashariki. Kule Naliendele kwa ajili ya kanda ya kusini na hasa kwenye korosho na mambo mengine. Tafiti zao zinaonekana kwa wakulima wakiwa na korosho sampuli mpya. Tena pale nimkuta Profesa Masawe pale, mtafiti wa korosho. Nikamwambia nimeku wewe. Mimi nilizani utakuwa mtafiti wa kahawa. Anasema na yule ndio bingwa katika mabingwa kwenye korosho. Ni yule profesa yule. Lakini ndio interest yake. Sasa zinaonekana. Sasa zetu sisi wengine hizi hazionekani zikatumika. Tafadhalini sana, zitoeni zitumike. Nimefurahi kusikia kwamba tangu kuanzishwa kwake mwaka 65 chuo hiki kimepata mafanikio mengi. Kina vyuo katika vyuo vya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na hapa Dodoma. Hata hivyo mmetambua kwamba kuna uhitaji wa vyuo zaidi. Nasikia mnafikiria kujenga kule Lindi kwa washemeji zangu. Na Zanzibar, muhimu sana. Kwa tuendelee, kwa sababu bado kuna mahitaji hayo, tupate wataalamu wengi. Lakini tumesikia kwenye maelezo ya Profesa Luoga kwamba zipo changamoto, mimi nimezisikia, lakini nataka kukuhakikishia Profesa Luoga, mimi mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, changamoto mlizonazo na sisi pia tunazo, na naamini vyuo vingi vya serikali vina changamoto hizo hizo zinazohusu pesa, fedha, upatikanaji wa fedha. Lakini bahati nzuri waziri wenu amesikia, ndio mwenye chuo, ni waziri kijana msikivu, mchapa kazi na ni mtu makini sana. Mimi nimemfahamu Ashatu toka wakiwa Mzumbe pale, wakiwa wanafunzi, na mimi wakati ule nashughulika sana na makada wetu wa chama kwenye vyuo. Ashatu alikuwa ni mmoja wapo. Kwa sikushangaa alipohamasika kwenda kuwa mbunge. Nilijua tu wao na wao wana laini hii, mwishoni wanaishia huko huko. And you are doing well mama. Sisi tunakuombea tu uendelee kupata mafanikio makubwa zaidi.
Na nikisema kwamba wapate mafanikio zaidi, wasiseme kwamba wanatakiwa kesho waziri mkuu ama rais. Lakini pia yeye mwenyewe ni mwanataaluma, Alikuwa senior lecturer pale Mzumbe. Kwa hiyo haya yote mnayozungumza haya, mmesema mahali pake kabisa, penyewe kabisa, naamini yatakwenda kushughulikiwa. Hivyo ningependa kutoa ushauri kwa mambo mawili tu. Kwanza kwamba hakikisheni mnatumia vizuri pesa kidogo mnazopata. Maana kilichojitokeza pia wakati mwingine tuna complain about kuhusu budget, lakini hata zile tulizopewa zile matumizi yake sio mazuri. Lakini la pili, jitahidini kufanya kila muwezalo kujenga mahusiano mazuri na mamlaka mbalimbali za serikali. Kwa sababu mnapofanya utafiti nyinyi mkiweza kugundua wapi kuna mahitaji ya namna gani, itawasaidieni. Kwa sababu wengine hawa mkitambua kwamba taasisi hii ina mahitaji haya yanayohusu mazingira ya biashara na uwekezaji na management, mkitailor research inayowagusa, wako tayari kulipia, wako tayari kudhamini. Kwa hiyo mwe na maarifa hayo kuangalia mtakavyoona. Basi nimalize kwa kusema kwamba napenda kuitumia nafasi hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kazi kubwa na nzuri inayofanya ya kujenga nchi inayoendelea kufanyika. Kazi inaonekana, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Ni jambo la kutia moyo kuona kuwa serikali imeendelea kuwa sikivu na yenye kupokea maoni ya wadau mbalimbali na kuyafanyia kazi. Sote ni mashahidi wa jitihada za kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya awamu ya sita, na tunaona matokeo yake. Watalii wanazidi kumiminika, wawekezaji wanazidi kuja. Ni kuonyesha tu kwamba ipo kazi inayofanyika ya kuyatengeneza mazingira ya uwekezaji kuwa mazuri. Na hilo ndio tulikuwa tunasema, kama mazingira yakiwa rafiki wanakuja na waliopo wanabaki. Mazingira yakiwa sio rafiki, wanaogopa kuja na waliopo wanatafuta namna ya kutoka au hawaongezi zaidi ya pale. Lakini hata wale wapya wanaokuja wanasema, hivi tukienda pale wamebadilika kweli wale? Hebu ngojeni kwanza tuone, tupime upepo. Nadhani yaliyofanyika sasa ameshajenga confidence ya kutosha. Tunaona sisi tunaozunguka huko duniani tunasikia watu bwana, I want to come to Tanzania to invest. Nasema, oh, please come. The environment is permissive. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwatakie kila la heri tu. Mnafanya kazi nzuri, endeleeni kuifanya. Sasa baada ya maneno yangu hayo mengi, nimesema sana kuliko vile ambavyo nilitarajiwa kusema, lakini ndio hatari ya kumwalika mwanasiasa kusema. Ndio gharama yake hiyo, na hasa ukipata audience kama hii ambayo wanakusikiliza, basi wewe unaendelea kusema. Lakini nawashukuruni sana. Again, CBE, well done. We really appreciate the wonderful work that you people are doing. Waziri, well done. We are praying for you for greater success. Na washiriki wote tunawatakia kila la heri kwenye kongamano hili, na sisi wengine tutasubiri kusoma yale yatakayotokea na hasa ile policy briefs ambazo mmeahidi zitatolewa baada ya hapa. Asanteni sana.
Fungulie. Naomba wote tusimame.
Tusimame wote baada ya kutufungulia sasa kongamano letu, naomba tumpigie makofi mengi kabisa kabisa. Ujumbe wake ulikuwa ni mzito.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.